Huonekani kwenye mitandao ya kijamii, husikiki kwenye radio, huonekani kwenye TV na wala hatusikii labda unafanya mishe zozote zile, ni kama vile mziki uliachana nao completely.
Yeah.
Wengine wana imani kwamba uliacha muziki kimya kimya. Wapo wasanii ambao walitangaza kuacha muziki, lakini wewe ni kama vile uliamua tu kuachana nao. Nini kilitokea?
Naweza sema was an accident, ilikuwa ajali, lakini baada ya pia kurecover nika mute for a time being niweze kusoma game na nijue how can I come back. Yeah man.
Ambayo ajali ilisababishwa na kitu gani? Nini kilitokea?
Ajali ilikuwa ya gari. Yeah, nilipata ajali na gari na nilispend muda mwingi hospital, lakini ilikuwa silently, kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya family.
Oh, familia ndo wali take care na kila kitu.
Sikutaka walitake kila kitu afu sikutaka tena iwe.
Habari.
Yeah man.
Ajali uliipata ukiwa kwenye shughuli za mziki au ilikuwaje?
Okay.
No, nilikuwa natoka somewhere naenda kuona family. Yeah man.
Hapa hapo Dar es Salaam au?
Hapa pa Dar es Salaam. Yeah.
Damn.
Yeah man.
Ambao ajali ilikufanya ukakaa kwa muda gani wakati una recover?
Man, 2 years.
2 years.
Yeah.
Ulivunjika mguu nadhani by that time.
Yeah.
Okay. I see.
Lakini nimepona vizuri, I'm fine, I'm good to go man.
Baada ya kupata ajali kitu gani ambacho umeweza kujifunza? Like kuna watu wa karibu ambao ulikuwa nao kwenye kipindi uko kwenye muziki, walikuwa wanajaribu kukutekea au ilikuwaje?
Yeah.
Ulijifunza kitu gani kupitia hicho kipindi ambacho ulikuwa unapitia?
Nijifunza kujua watu wa familia yangu ni kina nani. Yeah man, watu wa karibu unapokuwa na kikitokea kitu, I mean kama accident, unaweza kuona sasa okay, huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki, huyu ni mwana.
Okay. Okay.
Yeah man.
Okay.
Yeah.
Uliweza kupunguza watu wengi by that time au watu wengine wengi uliendelea kuwa nao sawa?
Nafikiri hiyo imenifanya pia nipunguze watu, lakini imenijenga kiasi kikubwa.
Okay.
Yeah.
Very true.
The Switch.